Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia kupitia chaneli zetu Abu Jadawi Online TV, Zainab Online TV na Ndoto TV Tanzania. Baada ya kumhimidia Allah Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine katika sehemu yetu ya tano tukiziangazia ndoto zinazohusisha wafu na vifo. Lakini kabla hatujaingia katika darsa yetu ya leo ya ndoto, kuna ndugu yetu aliuliza swali katika chaneli yetu ya YouTube Abu Jadawi Online TV, ambaye anatambulika kwa jina Zainabu Bakari. Yeye swali lake ni kwamba alilala akaota anajenga nyumba, tena yaonekana si nyumba moja tu, na akiwasaidia sana watu, pamoja na kuwa uwezo wake yeye ni mdogo, kwa sababu anawafanyia watu kazi za ndani. Sasa nataka kujua hii ndoto ya kulala ukaota unajenga nyumba tafsiri yake ni nini? Tutamrejea mwanawachuoni anayeitwa Muhammadu ibn Sirin ambaye katunga kitabu kinachoitwa Tafsirul Ahlam, tafsiri ya ndoto. Yeye anasema tarmuzu ru'yatu bina'il baiti fil manami, ndoto ya kuota unajenga nyumba usingizini ni dalili litakhallusi minal amradhi wal masaibi, ni dalili ya kuokolewa, ni dalili ya kutakasika, kunusurika kutokana na maradhi mbalimbali na mambo magumu katika maisha. Waman raa annahu yabni manzila jadida, na yoyote atakayelala akaota anajenga nyumba mpya, fa innahu yatazawaj amma qarib in kana a'zuba, ndoto hii inabashiri kwamba ataoa mke hivi karibuni ikiwa yeye ni bachala, na kama ni mwanamke hajaolewa basi huenda akapata mume. Lakini kulala ukaota umejenga nyumba na ikawa haikukamilika, yadullu ala kathrati almashakil maa alahli, ndoto hiyo inabashiri kwamba kutakuja kujitokeza matatizo mengi pamoja na ndugu. Kwa hiyo almuhimu, wewe uliyeota unajenga nyumba ni dalili ya kutakasika kutokana na maradhi, ni dalili ya kuepukana na mambo magumu mazito. Allah atakufanyia wepesi katika maisha yako. Na mimi dada yangu Zainabu Bakari ninakwambia khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri, na ikiwa ndoto hiyo ni ya shari, basi Allah akuepushe kutokana na shari. Baada ya kuwa tumemjibu ndugu yetu huyu Zainabu Bakari, tunaendelea sehemu yetu ya tano tukiziangazia ndoto zinazobashiri wafu au vifo. Awalan, qabla an nadhkura ar-ru'ya wal ahlama allati tadullu ala al-maut, cha kwanza siku ya leo, kabla ya kutaja ndoto zinazojulisha juu ya kifo, fala budda an na'lama iddata ashiyaa, basi hapana budi tufahamu baadhi ya mambo ambayo itatusaidia sana katika kutafsiri ndoto zetu. Minha, miongoni mwa hayo mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyajue, anna ba'dha ar-ru'ya wal ahlam, ya kwamba kuna baadhi ya ndoto allati tadullu ala almauti au almutaalliqat bilmauti, ambazo zinajulisha juu ya kifo au zinafungamana na mambo yanayojulisha kifo. Aghlabuha yakunu bisababi shaitan, Unatakiwa ufahamu kwamba baadhi ya hizo ndoto mara nyingi zinakuwa ni kwa sababu ya shaitani. Liyahzuna alladhina amanu, shaitani anawaotesha watu ndoto za vifo ili awahuzunishe wale walioamini. Au yahzuna nnasa, au awatie huzuni watu. Fayuwaswisu lahum shaitanu biha daiman, basi utakuta shaitani anawatia wasiwasi kwa kuwaotesha ndoto hizo muda wote. Likai yukhawifahum, ili apate kuwatisha. Walikai yabutha ru'ba fi qulubihim, na ili aweze kueneza uoga katika nyoyo zao. Hivyo basi sio kila ndoto inayohusisha kifo basi inabashiri kukaribia kwa kifo chako. Hapana, nyingine zinasababishwa na shaitani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anafanya hivyo shaitani liyuwaswisa lahum, ili awatie wasiwasi, walikai yukhawifahum, na ili awaingizie hofu, walikai yabutha fi qulubihim, na ili aeneze uoga katika nyoyo zao. Na ndio maana tunasema kuna umuhimu sana, unapoota ndoto ya aina yoyote ifikishe kwa aliyejaaliwa maarifa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kufasiri ndoto, mwenye ucha Mungu asiyekuwa na hasadi. Kwa hiyo leo tutaanza na ru'ya tutadullu ala qurbi alwafati wal maut, ndoto zinazojulisha juu ya kukaribia kifo. Ndoto ya kwanza, min alahlami allati tadullu ala almauti, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo, an ya'tiya ilaika insanu mayyit, ni pale atakapokuijia mwanadamu aliyekwisha kufa, anakuijia kwenye ndoto. Wa ya'khudhuka ma'ahu ila makanin majhul, then anakuchukua anaenda pamoja na wewe sehemu isiyojulikana. Wala ta'lamu hadha almakan, na wala wewe hupajui mahala hapo ambapo umekwenda naye. Fahadhihi ru'ya tadullu ala almauti, basi ndoto hii inajulisha juu ya kifo. Hiyo ni ndoto ya kwanza siku ya leo. Ndoto ya pili, wa min alahlami allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafat, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo na kukaribia kwa kifo, an yara alinsanu fil manami, ni mwanadamu kuona usingizini, anna almayita ata ilaihi wa a'tahu qutna, ni kuota kwamba maiti amemwendea akiwa usingizini na akampa sanda. Fahadhihi ru'ya ghaira mahmuda, ndoto hii si yenye kusifiwa, si ndoto nzuri. Lianna alqutna ghaliban, kwa kuwa pamba mno mno au mara nyingi, yustakhdamu inda almauti, huwa inatumiwa wakati wa kifo. Wa yustakhdamu maa alakfani inda taghsili almayit, na hutumika pamoja na sanda pindi maiti anapooshwa. Kwa hiyo mtu yeyote aliyelala kisha akaota mtu aliyekufa amemwendea hali ya kuwa amebeba pamba kisha akampa, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri kifo chake au kukaribia kwa kifo chake, kwa sababu hizi pamba hizi pamoja na sanda hutumika pamoja. Leo tunashuhudia maiti zetu wanapokufa, tunapowaandaa huwa tunatia pamba kwenye pua zao, tunaweka pamba kwenye midomo yao, kadhalika katika masikio, na tunaweka pamba kwenye utupu wa mbele kama ni mwanamke, lakini kama ni mwanamume utupu wa nyuma, mwanamke utupu wa mbele na wa nyuma. Kwa hiyo pamba zinatumika sana wakati maiti anapoandaliwa. Kwa hiyo ukilala ukaota umepewa pamba na maiti, jua ndoto hiyo si nzuri, ni ndoto inayobashiri kifo chako au kukaribia kwa kufa kwako. Lakini ndoto ya tatu siku ya leo, wa min alahlami allati tadullu ala almauti, na miongoni mwa ndoto nyingine inayojulisha juu ya kifo, An yara al-insanu fil manami anna al-mayyita ata wa a'tahu saa, ni pale mwanadamu atakapokuwa amelala kisha ikamwijia ndoto akaota ameijiliwa na mtu aliyekufa, na yule mtu aliyokufa akampa saa. Kupewa zawadi ya saa na mtu aliyekufa. Ndoto hii tunaambiwa farubama tadullu ala qurbi ajali shakhsi alladhi raa hadhihi ruya, huenda ikajulisha juu ya kukaribia muda wa kufa kwa yule mtu ambaye ameiota ndoto hii. Hivyo basi kuota unapewa zawadi ya saa na mtu aliyekufa, ndoto hii si nzuri hata kidogo. Lakini ndoto ya nne siku ya leo, wa min arruya allati tadullu ala almauti, na miongoni mwa ndoto inayojulisha juu ya kifo, an yara alinsanu fil manami, ni kulala mwanadamu kisha ikamwijilia ndoto akiwa usingizini, anna almayita, akamuota maiti aliyekufa amemwendea, kisha akamwambia anta sataatina fi yaumi kadha, wewe utakuja kututembelea siku fulani, au baada usubui, au akamwambia utakuja kututembelea baada ya wiki, au baada shahari, au baada ya mwezi, au baada sana, au baada ya mwaka. Fahadhihi ruya, basi ndoto hii, qala almuabbirun, wamesema watabiri wa ndoto, annaha rubbama tadullu ala almauti waqtirabi alajal, huenda ikajulisha juu ya kifo na kukaribia kwa muda wa kufa kwa mtu aliyeota. Na wallahi kuna baadhi ya watu waliwahi kuota, wanaambiwa na ndugu zao ya kwamba wewe utakuja kututembelea baada ya siku fulani, na kweli baada ya hiyo siku mtu akafa. Na kuna wengine waliambiwa utakuja kutembelea baada ya mwezi, na kweli ulipopita mwezi wakafa. Kwa nini ndoto hizi zinasema kweli? Liannahum fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa kuwa hao maiti wako katika nyumba ya haki na sisi huku duniani tuko katika nyumba ya batil. Wala yaquluna illa sidqa, na watu waliokufa hawasemi isipokuwa ukweli. Kwa hiyo usikae ukabweteka kwa ndoto hii. Ukiota hivyo jua kwamba kuna jambo ambalo yafaa we ushauriwe, kuna mambo ya kufanya kama tutakavyokuja kueleza hapo baadaye. Wa minal mu'abbirina man qala, na miongoni mwa watabiri wa ndoto wapo wanaosema anna hadhihi ruya minash shaitani, ya kwamba ndoto kama hii ni ndoto inayotokana na shaitani. Fa idha raaha al-insan, basi atakapoiona mwanadamu ndoto kama hii na ameshituka kutoka usingizini, falyatfilu an yasarihi thalatha marat, anatakiwa ateme mate upande wake wa kushoto mara tatu. Waliyasta'idh billahi minashaitani rajim, na ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Fa innaha insha Allahu lan tadhurrahu, hakika ndoto hiyo kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala haitomdhuru. Wal ilmu inda Allahi ta'ala, na ilmu ya mambo yote haya iko mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni mamoja ndoto hiyo iwe inatokana na shaitani, ni mamoja ndoto hiyo umeelezwa kweli na mtu alokufa. Basi wewe ukishtuka kutoka usingizini, ebu temea mate upande wa kushoto mara tatu na ujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shetani aliyelaaniwa, haitokudhuru ndoto hiyo. Lakini ndoto ya tano siku ya leo, wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafati, na miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo na kukaribia kwa kifo, ayara al-insanu fil manami, ni mwanadamu kulala dheni ikamwijilia ndoto akaota annahu yara fi makanin wasi'a, kwamba yeye anajiona yuko mahala papana. Wa hadha almakan badaa yadhiqu alayhi shay'an fa shay'an, kisha hii sehemu pana ambayo aliyopo yeye ikawa inapungua kidogo kidogo, inakuwa finyu kidogo kidogo mpaka ikafikia ikambana. Basi ndoto hii inajulisha kwamba huyo mtu kifo chake kimekaribia, lazima atakufa. Ikiwa ndoto hii inasema kweli, lazima atakufa, kwa sababu kaburi ndio nyumba ya dhiki. Na ndio maana utaona hii leo maiti tunapokwenda kumzika anawekwa kwenye mwanandani. Mwanandani ni kichumba kidogo sana, tena anawekwa ule mlalo wa kulalia ubavu wa kulia, hali ya kuwa ameelekezwa kibla, theni juu panaletwa ubao. Sasa ni dhiki ya hali ya juu hiyo. Sasa ukiona wewe uko mahala papana, halafu pale mahala panapungua kidogo kidogo mpaka panakubana, yani ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alikupa pengine umri wa miaka 40. Kadiri siku zinavyokwenda, na ndiyo uhai wako unazidi kupungua taratibu, unazidi kupungua taratibu mpaka unapomalizika ndio kubana kwenyewe kwa nyumba hiyo. Yani huna mahala sasa wewe pa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo ni miongoni mwa ndoto zinazoogofya. Lakini pana mambo ambayo tunaweza tukakushauri wewe ulioota ndoto kama hizi au zinazofanana na hizi. Au unaweza ukamuotea, usiote wewe, ukamuotea ndugu yako yuko mahala papana sana, lakini ile sehemu aliyopo yeye ikawa inapungua kidogo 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 mpaka ikambana. Ni dalili kwamba huyo uliyemuotea kifo chake kimekaribia. Warubama la yakunu lihadhihi ruya alaqatu bilmauti, lakini wakati mwingine huenda ndoto kama hizi zisiwe zina mafungamano na kifo. Farubama tadullu ala dhiqi fil hayati warizqi, wakati mwingine huenda zikajulisha juu ya dhiki katika maisha na ufinyu wa riziki. Inawezekana isikubashirie kifo, lakini ikawa inabashiri kwamba wewe utapata maisha ya dhiki na riziki yako itakuwa finyu. Sasa ndio maana tunasema umeota ndoto kama hizi, tunalo la kukushauri wewe, na hakuna jengine la kukushauri isipokuwa ni kutumia silaha ya dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikwishasema adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Yusibu wala yukhtiu, dua shabaha yake inalenga wala haikosei. Dua ikililenga tatizo inakwenda kulisibu, hata siku moja haiwezi kukosea shabaha ya dua. Kwa nini ikosee na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha sema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Sasa kwa nini shabaha ya dua ilikose tatizo? Haiwezi kulikosa tatizo hata mara moja. Unapata ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, jitahidi kufanyiwa dua za dafuul bala, aombwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mabalaa yaweze kuondoka. Na sisi kama taasisi ya Abu Jadawi Islamic Foundation tunashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Na miongoni mwa dua tunazowafanyia watu ni dua zile ambazo zinatumika katika dafuul bala, kuondosha mabalaa kwa wale ambao wameota ndoto kama hizi zinazobashiri mabalaa, basi sisi tunawafanyia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaondoshea hayo mabalaa. Ndoto ya sita, wa min arru'ya allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafati, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo au kukaribia kwa kifo, an yakuna alinsanu fi baitin mabniyu min at-tin, ni kuota mwanadamu yuko kwenye nyumba ya udongo. Walaisa albuyutu almawjudatu fi dunya, lakini nyumba aliyopo kwenye ndoto haifanani na nyumba nyinginezo zilizopo hapa duniani, ni nyumba ya kipekee, hajawahi kuiona. Wayakunu baitan dayiqa, na nyumba aliyoyote inakuwa ni finyu. Ukiota hivyo ndugu yangu, jua kwamba ndoto hiyo yajulisha kifo au kukaribia kwa kifo. Lakini ndoto ya saba, wa min alahlami allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafati, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo na kukaribia kwa kifo, an yara alinsanu fil manami, ni mwanadamu pale atakapokuwa amelala ikamuijilia ndoto akaota, annahu yaqra'u surata an-nasri, anasoma idha jaa Nasrullahi wal Fath. Ukiota unaisoma sura hii idha jaa nasrullahi wal fath, famina almu'abbirina man qala annaha tadullu ala iqtirabi alajal, miongoni mwa watabiri wa ndoto wapo wanaotabiri kwamba ndoto hii inajulisha juu ya kukaribia muda wa kufa. Ukiota wewe waisoma Suratun Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Ukiota unaisoma hii kwenye ndoto, jua kwamba muda wako wa kufa umekaribia. Wapo baadhi ya watabiri wamefasiri hivyo. Wasababu qaulina lihadha alkalamu, na sababu ya kusema maneno haya wafasiri wanasema lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam indama nazalat hadhihi sura, ilipoteremka sura hii kwake yeye, kanat bimathabati na'i nabii sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa ilikuwa ni sehemu ya kuelezea kukaribia kwa kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamueleza kwamba kifo chako kimekaribia. Na ndio maana siku moja Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa amekaa kwenye kikao na wale maswahaba waliopigana vita vya Badri, lakini akiwepo Abdullah ibn Abbas, wakati huo ni kijana mdogo, akawauliza swali, nini muradi wa Mwenyezi Mungu aliposema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba? Muradi ni nini? Wale ashabu Badri, wale masahaba waliopigana vita vya Badri wakongwe, wakasema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha ufunguzi wa Maka na watu kuingia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi. Sasa tukiona hivyo, sisi tunatakiwa tumsabihi Allah, tumshukuru kwa sababu ametupa ushindi katika dini yetu. Ndivyo walivyomjibu. Umar ibn al-Khattab akamgeukia Abdullah ibn Abbas akamwambia, wewe unasemaje juu ya hili? Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma akasema sura hii inabashiri, ilikuwa inabashiri kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umar ibn al-Khattab akamuunga mkono, na ndio maana utakuta katika uhai wa Mtume ilipoteremka sura hii tu kuna maneno mapya. Aisha Ummul Mu'minin anasema Mtume alianza kutamka maneno mapya ambayo alikuwa hajawahi kuyasikia. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, siku hizi ninakuona kuna maneno mapya unayatamka, ndani yake kuna istighfari, ndani yake kuna tasbihi. Ni maneno gani haya ya Rasulullah? Mtume anamwambia, Mwenyezi Mungu aliniwekea alama na akanieleza nitakapoziona alama hizo nifanye hivyo. Alama alizowekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukaribia kwa kifo chake. Yaani watu watakapokuwa wameingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, Maka imeshakombolewa, ishakuwa sasa imo mikononi mwa Waislamu, dini imekamilika. Hiyo ni alama tosha ya mimi kuondoka kwangu. Na ndio maana baadhi ya wafasiri wa ndoto wakasema yoyote atakayelala akaota anasoma Suratu An-Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, basi itakuwa inabashiri kukaribia kwa kifo chake. Ndoto zinazohusisha wafu na vifo ni nyingi sana. Leo tuko katika sehemu ya 5, lakini tunaweza tukaendelea tukafika mpaka sehemu ya 10 ili watu waweze kustafidi. Kikubwa ninacho kunasihi na kutoa tanbihi, usidharau ndoto hata kama ni ndogo. Na sisi tunatoa fursa kwa yoyote ambaye anaota ndoto na zinamchanganya, anaweza kutuandikia kwenye chaneli zetu comment. Ima unaweza ukaingia Ndoto TV Tanzania ukaweka comment, tutakuja kujibu hapa kama tulivyofanya. Unaweza ukaingia Zainab Online TV ukaweka comment, au unaweza ukaingia Abu Jadawi Online TV, na sisi tukija hapa tutakupa tafsiri ya hiyo ndoto. Lakini kikubwa zaidi, unayemtazama hewani hivi sasa ni Dr. Sheikh Abu Jadawi ambaye anajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Kwa matatizo yote lilaada ya kawaida, Au khawariqu lilada, au yale matatizo yasiyokuwa ya kawaida yanayosababishwa na nguvu za giza, uchawi, mashaitani, hasadi, vijicho, nuksi, tunashughulika nayo. Tunawatibia walioko ndani ya jiji la Mwanza kwa sababu kituo chetu kiko Mwanza, lakini pia hata wale walioko nje ya jiji la Mwanza tunawatibia, na hata wale walioko nje ya Tanzania tunaweza kuwafanyia visomo, lakini pia tukawasafirishia dawa, alimuradi tu huduma ya DHL iwe inafika eneo hilo. Hii ni sehemu yetu ya tano. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika sehemu ya sita tukizungumzia ndoto zinazohusisha wafu na zinazohusisha vifo. Kwa wale wanahitaji kuwasiliana na sisi, namba hizi hapo. Ukitumia namba ya Voda utatupata WhatsApp kama uko nje ya nchi. Kama uko ndani ya nchi unaweza ukapiga kawaida. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.